Ni muhimu. Na haya majina kuna Kivalavumba, juu kuna sisi kidini, ukisema Kivalavumba ni kama tsunami. Kivalavumba ni gharka, yani kama kitu kinaangamiza na kinateketeza. Kwa hiyo ndio bana Mtume akasema waiteni watoto wenu majina mazuri mazuri. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa jina baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha akamwambia muite Ummul Khaira, wewe ni mama wa kheri. Kwa hiyo jina ukiwa na nasibisho nalo mara kwa mara, basi jina lile kama ni zuri litakupa uzuri, na jina lile kama ni baya litakupa ubaya wa maangamifu. Kwa hiyo pia sijajua hizi Kivalavumba ni yeye Makoa anatoa, ni nani anatoa, kwa sababu kama sija zikakupeperusha zikakuharakisha. Lakini Makoa pia Makoa ni kitu ambacho unaweza kusema labda kuokoa. Yani unaokoa watu wamezama, sasa unaokoa. Na kweli wanasuruke tunasema mmeokolewa. Hongera sana bwana. Yaani jina likiwa zuri basi linanasibisha na kile kitu. Ukisema jamani kuokoa, maana yake ni kufanya nini? Ni kumsaidia mtu. Kwa hiyo bwana, jina lako linaendana na sifa zako. Hongera sana na jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, azidi kuwaokoa watu wa kata hii ya Suruke. Na hayo mafulana bwana mheshimiwa Sheikh wa kata, watu wanapokuja kwenye misiba ni utawala wako. Kwa hiyo sasa nyingine mtu anavaa fulana anasema sisi tunataka tufanye hivi, tunataka tufanye hivi. Basi tuwaachie msiba wazike wenyewe, wafanye kitu wenyewe. Lakini kama ni swala la kisiasa unaweza ukaja kufanya kisiasa. Kwa sababu kama baraza likitoa amri kutoka juu huku kwenye kata ni kutekeleza. Kwa hiyo kwenye misiba, kwenye shughuli za kidini hizo zinasimamiwa na mamlaka ya dini. Na kama kwenye siasa hatuingilii, lakini cha ajabu kwenye shughuli za misiba za kidini ndio unakuta wanasiasa wanatawala, lakini malengo yao yanakuwa si salama sana. Kwa hiyo kwa haya machache mimi niseme, nilikuwa nasema kwa niaba ya baraza, kwa niaba ya viongozi wa dini, vitendo hivyo vinafanyika sio salama sana. Bwana Makoa, hongera sana. Jamani, Makoa safi.